Naitwa Natasha. Nimezaliwa kule Mombasa, Kenya, mtaa wa Mikindani. Mimi ni msichana wa kwanza kwenye familia ya watoto watatu. Nina ndugu wawili wa kiume na mimi ndio msichana pekee kwenye familia yangu. Nilizaliwa katika familia ya wastani kimapato, sisi si tajiri sana ila si maskini hoihai. Baba mzazi anafanya kazi kwenye kampuni ya Bamburi na mama ni mwalimu wa sekondari. Kama ni shule hatuendi kwenye shule za kifahari sana, ila shule nzuri tu ambazo wazazi wangu wanaweza kumudu karo yake. Mdogo wangu anayenifuata ana umri wa miaka 11 na yule mdogo ana umri wa miaka 8. Mimi nina miaka 16 kwa sasa na hii ndio hadithi yangu iliyofanya nikamchukia baba mzazi. Na msikilizaji, kwenye kampuni ya Bamburi baba hufanya kazi kwa zamu, kwani kuna wiki huwa anaenda kazi usiku na lingine anaingia mchana. Nilikuwa darasa la 8 siku hiyo, sikuwa nimeenda shule. Nilikuwa nahisi maumivu ya kichwa na mama akaniagiza nisiende shule ili nijitazame kwanza. Ndugu zangu walienda shule kama kawaida na nilibaki nyumbani peke yangu. Baba wiki hiyo alikuwa zamu ya usiku na alirudi tukawa wawili tu nyumbani. Nilikuwa chumbani mwangu na nikasikia sauti ya baba ikiniita, "Natasha, Natasha." Aliniita kwa sauti kubwa sana. "Abee baba," niliitika kwa heshima. "Unajihisi vipi leo?" "Niko sawa babangu, kichwa kimepoa kwa kiasi cha haja, sina maumivu makali kama jana." "Oh, sawa mwanangu, utakuwa sawa." "Asante baba, nashukuru kwa kunijali." Ghafla kulikuwa na kimya kwa takriban masaa 2, ndipo niliposikia sauti ya baba tena. "Natasha." "Abee baba." "Njoo mwanangu, kuna kitu nataka kukuonyesha." Msikilizaji, nilitoka chumbani mwangu mbio huku nikiwa nimejifunga kanga tu. Kwa sababu ya haraka niliyokuwa nayo sikuvaa kitu ndani, kwani nilifunga kanga juu ya chupi yangu tu. Hata hivyo sikuwa na hofu, kwani nilijua niko ndani na nilimwamini babangu sana. Nilifika kwenye chumba wanacholala baba na mama na nikasema, "Abee baba, mimi ndo huyu." "Ingia mwanangu, usiogope, mimi babako." Kwa kweli haya maneno ya baba yalinipa ujasiri na kuingia bila kusita. Msikilizaji, kutokana na umri wangu nilikuwa nishabalehe. Nilikuwa na kimo cha katikati, si mrefu sana wala si mfupi. Nilikuwa na rangi ya kunde. Kifua changu kilikuwa kishaanza kutuna. Kwa kifupi, mwili wangu ulikuwa umeanza kunibadilisha kuwa mwanamke japo mchanga. Niliingia kwenye chumba cha baba na kwa kweli sikuamini nilichokiona. Ili kujua ni nini kilifanyika baada ya Natasha kufika kwenye chumba cha babake mzazi, tukutane kwenye sehemu ya pili ya hadithi hii Nakuchukia Baba.